Kwa wewe ambaye umekuwa ukihangaika kuhusiana na sabuni ya maji au kutengeneza na jinsi ya kupangilia sabuni yako ya maji itoke katika ubora mzuri na mzito, basi nimekutengenezea video ambayo itakuongoza. Subscribe, like, twende pamoja. Hatua ya kwanza kama ulivyoona, ninaweka chumvi katika jaba tupu. Hilo jaba halikuwa na chochote. Na cha kutanguliza cha kwanza kabisa, zingatia kwamba lazima utangulize chumvi. Kama unapenda ujasiriamali, kuna kitabu hicho hapo cha Miliki Kiwanda Chako, nimeandika bidhaa zaidi ya 12. Karibu tende pamoja. Mimi ni Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Namba za simu hizo hapo zinaishia 71. Kama una changamoto, karibu. Unahitaji kitabu, karibu pia. Baada ya kuwa nimeweka chumvi ndani ya jaba, hatua inayofuata naweka slesi au Texapon. Slesi ina majina kama matatu, kuna slesi, kuna Texapon, kuna unga roll. Na chumvi pia inaitwa sodium chloride. So unaweza kukutana na duka la wajasiriamali ameandika sodium chloride, isiwe shida wala tabu kwako. Kwa hiyo karibuni sana kwenye Mjasiriamali. Kama unapenda subscribe. Kumbuka kazi yangu kubwa ni kukuletea makala mbalimbali ambazo zinaonyesha utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Lakini pia nimeandika hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Hicho kitabu ukikipata kama wewe ni mjasiriamali, basi kitakusukuma mahali, kwa sababu nimekuandikia vipimo, malighafi zote hadi procedure zote za utengenezaji wa hizo bidhaa mbalimbali za viwandani. Kwa baada ya kukoroga chumvi pamoja na siles au sodium chloride pamoja na Texapon au unga roll, ikishaanza kushikamana vizuri, basi utaanza kuchota jagi moja la maji au lita moja, itategemeana. Unaweza ukaweka lita mbili kwa pamoja au unaweza ukaweka lita moja moja. Kwa hiyo karibu sana. Unahitaji vipimo, kitabu hicho hapo kitakusaidia. Naendelea kuweka maji kila baada ya kupata matokeo fulani, basi ninaongeza maji kwa ajili ya kuendelea kupata ile saponification nzuri ambayo itanisaidia ili kwamba sabuni yangu ikija kutulia isije kajitenga. Kuna sabuni ambazo huwa baadhi lakini sio zote, ukiweka mahali ukiituliza inajitenga. Kwa hiyo juu inajigawa inakuwa na rangi nyingine, lakini chini pia inakuwa na rangi nyingine. Lakini ukitumia formula hii ambayo naitumia, sabuni yako kamwe haiwezi kujitenga. Kwa hiyo karibu sana. Unahitaji vipimo, vipo kwenye kitabu. Ingia kwenye madarasa yangu ya WhatsApp, utajifunza bidhaa nyingi zaidi na katika ubora mzuri. Baada ya kufikia lita kadhaa, basi nitamimina glycerin ili kwamba sabuni yangu mteja wangu atakapoitumia basi asipauke mikono au kukakamaa mikono mara baada ya kumaliza labda kufua, kudekia au alipokuwa anatumia sabuni yangu kwa namna moja ama nyingine, basi hatapauka mikono. Na hiyo hapo naiweka ni citric acid. Citric acid kazi yake kubwa ni kuhifadhi sabuni ikae muda mrefu bila kuharibika. Na ukiona mtu anaandika expiry date kwa baadhi ya bidhaa, basi anatumia citric acid, japo wengine wanatumia mpaka sodium benzoate, inategemeana. Na kwa kuwa mimi nimetumia sodium citric acid, itakaa sabuni yangu ndani ya mwaka mmoja na nusu ndipo itaharibika. Kwa hiyo kwenye expiry date nitaandika best before na piga hizo tarehe kuanzia siku nimetengeneza, naongeza mwaka mmoja na nusu mbele, then naandika ile tarehe au ule mwezi na mwaka pia. Kwa hiyo tunaendelea kukoroga kama kawaida. Karibu kwenye Ujasiriamali ujifunze bidhaa nyingi. Lakini pia kuna kitu nikwambie msikilizaji au mfuatiliaji ambao umekuwa ukinifuatilia. Watu wengi wana mawazo kila siku, anataka kuanza ujasiriamali, anaahirisha na wazo wiki, mwezi, miezi, mwaka, miaka. Anza. Hasa mimi cha kushauri leo kupitia video hii, anza hivyo ulivyo. Hii sabuni ambayo nakoroga, mtaji wa malighafi zake hauzidi 25,000. Kwa anza, usije ukasingizia kwamba huna kianzio. Sasa baada ya hapo nitachukua ndoo nyingine pembeni, nitapima maji lita 3, nitaweka. Hii naiweka hapa ni soda ash. Wapenda sana kuita soda ash light au wengine pia wanaita sodium carbonate, ambayo hii inatumika kwa asilimia kubwa katika kuzalisha sabuni ya unga. Baada ya kukoroga kwa muda nitaweka sulfonic acid. Kwa nini nakoroga pembeni? Nakoroga pembeni ili nifanye kuneutralize hiyo acid. Kumbuka sulfonic acid ni acid kali sana. Sasa ninapoweka soda ash light au sodium carbonate, manake naipooza. Yaani iwe na makali ya kuto kumdhuru mtu. Yaani yale makali yake ninayaondoa kupitia soda ash, alafu nitakapoiweka huku basi itakapokuwa bidhaa haitamwathiri mtumiaji kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ikiwa kama utatumia sulfonic acid peke yake usipoweka soda ash, basi huwa na uhakika kwamba sabuni yako itamuwasha mtumiaji. Kwa baada ya hapo ninaunganisha mikorogo, ule mkorogo wenye soda ash pamoja na sulfonic Ninaunganisha na ule mkorogo wenye sodium chloride pamoja na aslesi, au mkorogo ule wenye chumvi pamoja na aslesi. Itategemea na majina yako mengi sana na mimi sitaki ni kuchanganya. Kwa hiyo utaendelea kuweka maji kwa kipimo maalum na sabuni hii inalipa. Unaweza kutumia 23,000 zaidi, ukiuza vizuri unapata 50,000. Itategemea na kuna wenzangu na mimi wanapenda visingizio sana, lakini utengenezaji wa bidhaa hii unalipa. Nikukaribishe msikilizaji. Baada ya hapo utakoroga, zeni utaiacha kwa muda sabuni yako angalau masaa mawili, matatu mpaka matano itakuwa tayari. Nikukaribishe karibu kwenye kitabu ujifunze zaidi. Namba zangu za simu hizo hapo kama na changamoto, lakini pia usisahau kusubscribe.